Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumejumuika hapa kwa kumuaga dada yetu ambaye Mungu amemuita kwa wakati mwafaka. Sisi hatuna uwezo wa kuratibisha ratiba ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa upendo wake mkuu amemuita kwa wakati wake na amemjalia neema ya kumuita kwenda mbinguni. Na vile tumesikia kutoka somo la kwanza la tuambia ya kwamba roho za wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Vile imesema wale ambao wamemwamini Mungu, wameamini kwa uwezo wake, watahesabiwa wenye haki. Watahesabiwa wenye haki kwa sababu haki ya Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza ni kutupatia msamaha wa kipekee. Ni kuwa upatanisho, ni kutupatia upatanisho na Mungu Baba. Na vile vile kutupatia mwili ambao usioharibika, vile tumesoma kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani. Vile anatuambia ya kwamba machoni pa watu walio wajinga, walioonekana kwamba wamekufa na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, lakini kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba kifo kinatuongezea maisha mapya, kinatupatia maisha mapya. Vile vile Paulo anatuambia kifo ni kuongezewa maisha, kwa sababu tunapokea mwili wa utukufu, mwili ambao usiokufa. Vile vile Yesu ambaye ni kiongozi wa ushindi, ambaye ametushindia kupitia kwa ufufuko wake, na sisi tunapomtumainia, vile somo la kwanza latuambia roho za wenye haki, tunapomtumainia yeye ambaye ni Mwokozi wetu Yesu Kristo, tutahesabiwa wenye haki, na sisi tutafufuliwa kwa uwezo wa huyu Yesu Kristo ambaye ni mfufuka na ni mshindi wa mauti. Na Paulo anatuambia adui wa mwisho kushindwa kabisa ni mauti. Kwa hivyo sisi tunapomtumainia, na vile dada yetu alikuwa amemtumainia Mungu, Mungu amemuita kwa wakati ufaao, amefanya kazi yake. Hasa sisi tunatuliza kiu cha Yesu kupitia kwa hao ambao ni maskini kabisa wa maskini. Na dada yetu amefanya kazi hiyo, na sisi tunaamini amefanya kulingana na uwezo wake vile Mungu alimjalia. Na wakati wake umefika na Mungu amemuita, na sasa matumaini yetu yawe ya kwamba Mungu amuhesabie haki, ili anapowawanya kondoo, na vile ametuambia kutoka Injili ya leo ya kwamba siku yake kubwa atakaporudi siku ya pili, ujio wake wa pili, atawaweka watu wake sehemu mbili, atawagawanya mara mbili, wale wa mkono wa kulia na wale wa mkono wa kushoto. Na atawaambia wale wa mkono wa kulia, njooni nyinyi ubarikiwa, wabarikiwa wa Baba yangu. Na sisi tamaa yetu, nia zetu sifike hapo hapo, na sisi tungojee matumaini ya kubarikiwa na huyu ambaye ni mchungaji wetu mkuu. Anaposema, anapowakusanya wote, pia amesema hapa siku ya leo ya kwamba atakuja na malaika wake mkubwa, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abawao kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kwa hivyo sisi nia yetu na matumaini ya kwamba sisi tuhesabiwe wale ambao wataitwa kwa mkono wake wa kulia. Anaposema njooni nyinyi ambao ni wabarikiwa wa Baba yangu, tayari sisi kwa kufanya mapenzi ya Bwana tumeanza kuwa wabarikiwa, kwa sababu hayo ndiyo ambayo yanampendeza Mungu. Na hivyo basi tunapojua ya kwamba kazi za huruma ndio kazi ambayo dada yetu alikuwa anafanya. Nilipokuja hapa wiki mbili mwezi mmoja uliopita, hatukuwa na mazungumzo sana na yeye, lakini niliona tabasamu ambayo ilitoka kwa kinywa chake.
Kila wakati ananiangalia anatabasamu. Alikuwa anatoka naenda kuhudumia watoto kwa shule. Kwa hivyo kila asubuhi naona tu tabasamu yake. Ingawaje anatoka naenda kuwahudumia wengine, unajua kazi ya kiuchungaji sio kazi rahisi, lakini tena narudi na tabasamu hiyo. Na mimi nilikuwa nafurahia kuona tabasamu ambayo inatoka katika kinywa chake. Na juzi, wiki jana amekuja Nairobi, tumeongea na yeye. Amenikadiria vile maisha yameendelea hapa, nimefurahi. Nimesoma misa na yeye Jumapili iliyopita na Jumanne vile vile, na Ijumaa kuambiwa ya kwamba amefariki. Kwa hivyo yeye alikuwa katika ile harakati ya kufanya kazi kulingana na uwezo wake na vile Mungu amemjalia. Na tukumbuke ya kwamba kazi zetu tunafanya lazima ziwe kazi za huruma, kazi za kutuliza kiu cha Yesu vile yeye amefanya. Na vile tumeambiwa hapa, swala kuu, mtihani mkuu ambao sisi tutaitishwa ama tutaulizwa. Yesu anasema, njooni mbarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kwa maana nalikuwa na njaa. Kazi za huruma ziko na umuhimu katika kututakasa sisi na vile vile zinampendeza Mungu. Na vile anasema nalikuwa na njaa, na hakusema ya kwamba mtu fulani alikuwa na njaa. Anasema nalikuwa na njaa na wewe ukaniandalia chakula. Nalikuwa na kiu mkaninywesha. Nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Nalikuwa uchi mkanivika. Nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni mkanijia. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio kazi ambayo Mungu anatujalia sisi wenyewe, ya kwamba tunapowahudumia wale wadogo, tunamhudumia Yesu mwenyewe. Tunatuliza kiu chake ambacho yeye mwenyewe anatuambia naona kiu. Yeye alipokuwa kwa msalaba juu akaangalia watu wake vile wamemwacha upweke, wamemwacha peke yake, akawaonea kiu na akasema naona kiu, kiu ya upendo. Kwa hivyo kila punde tu tunapowahudumia hawa wadogo, hawa ambao ni wadogo kwa jamii, kwa njia moja ama nyingine wanahitaji msaada wetu, tunamhudumia Yesu Kristo mwenyewe. Na hivyo basi baraka zake zinatiririka kwetu. Tunaendelea kila kukicha kubarikiwa. Na tunapowahudumia hawa wadogo, ni Yesu Kristo mwenyewe tunamhudumia. Ndio sababu hakusema mtu fulani alikuwa na njaa, lakini akasema nalikuwa na njaa na nyinyi mkanipatia chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha. Na kazi zote ambazo zile tunafanya. Na dada yetu, matumaini yetu ya kwamba alifanya kazi kulingana na uwezo wake, na matumaini yetu sisi tufurahie ile kazi ambayo Mungu amemjalia, na tufurahie kabisa wakati mwafaka, wakati wake umefika. Vile vile na sisi tuko na wakati wetu, na Mungu ako na ratiba ya kila mmoja wetu. Wengine anawaita asubuhi, wengine anawaita jioni, wengine anawaita baada ya siku nyingi, lakini zawadi ni moja tu, utakatifu. Kwa hivyo hatuna budi kumrudishia shukrani kwa hayo. Na hivyo basi tusilalamike kwa sababu mbona amemuita akiwa mchanga, miaka 40 na kitu, hajafika 45, lakini kazi ambayo amefanya imempendeza Mungu. Na wakati kulingana na ratiba ya Mungu ni sasa vile amemuita hivyo. Kwa hivyo sisi ni kumrudishia Mungu shukrani, na sisi tuwe tayari, kwa sababu njia hiyo hiyo sisi tunafuata. Nilipotembelea familia yake Jumapili iliyopita, baba yake tulipomjulisha kwamba sikia vile imekuwa, alituangalia kwa macho ya huruma, lakini akasema msilie, sababu Mungu ametimiza mapenzi yake, kwa sababu yeye alimpenda zaidi akatupatia kama zawadi, na ameona ni haki aweze kumuita akiwa mdogo hivi wa miaka chini ya 45. Na hivyo basi akatuambia na jambo ambalo lilinigusa kabisa, alituambia sasa nyinyi wenyewe jiandae, kwa sababu wakati wenu haujulikani. Ni vizuri mjiandae, sababu wakati wowote mnaweza itwa. Na mimi nikaona kama alinifariji, sababu nilikuwa na uoga kidogo, mbona Mungu akamuita akiwa mchanga hivi? Lakini mzee mwenyewe akaona mkono wa Bwana Na akatuambia hapana, turudishie Mungu shukrani kwa sababu alitupatia kama zawadi, na sasa wakati wake umefika, amemuita. Kwa hivyo siku ya leo tuendelee kumrudishia Mungu shukrani kwa zawadi yake. Na sisi wenyewe tujiulize, sisi tutakapoitwa kama vile yeye ameitwa, tutakuwa katika hali gani? Mungu atasema kwa hayo maneno ambayo amesema kutoka Injili ya leo, njooni nyote mbarikiwa wa Baba yangu. Kwa sababu hiyo ni maneno ya faraja ya kwamba tutakapojiandaa vilivyo, na sisi tutakuwa mojawapo wa wale ambao wamehesabiwa wenye haki, wale ambao wamehesabiwa wamiliki wa utukufu wa Baba, tukiongozwa na Yesu Kristo. Na tujue ya kwamba matendo yetu yatatuandama. Kama sisi tutafanya matendo mazuri, basi tutahesabiwa wenye haki, na kumbukumbu ya yale mazuri itabaki katika mioyo ya watu. Na kwa sababu kutakuwa na chocheo la kuombeana, chocheo la kumrudishia Mungu shukrani. Na vile vile Mungu amesema hapa siku ya leo, njooni nyinyi mbarikiwa wa Bwana. Lakini wakati mwingine tujiulize, kama Mungu atasema tokeni hapa mimi, vile amesema wale ambao hawakumkaribisha, wale ambao hawakumkaribisha wakati alikuwa na njaa, wakati alikuwa mfungwa, wakati alikuwa upweke, wale ambao hawakumkaribisha, majibu yatakuwa mabaya, sababu kuzimu kumeandaliwa shetani na malaika wake. Mungu hakuumba kuzimu kwa sababu ya sisi. Sisi ametuandalia makao ya mbinguni. Kwa hivyo kuenda kuzimu ni bahati mbaya, tuseme. Ni vizuri tujaribu zaidi kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Bwana, na tuoneane sisi huruma moja kwa moja, kwa sababu hata sisi vile tuko hivi, sisi ni maskini. Kwa njia moja tunahitaji msamaha, tunahitaji upendo. Wakati mwingine mimi ni maskini kwa njia moja ama nyingine. Vile sister alikuwa anatufanyia, vile nimesikia hotuba yake, wale ambao wamefanya kazi na yeye kabisa wanaongea makubwa kumuhusu yeye. Alikuwa mtu mwenye nguvu, mtu mwenye tabasamu kila wakati, na wakati mwingi mtu mwenye kutembea na watu, mtu mwenye kufika wale ambao wametengwa kidogo anawakaribisha. Yeye ndio anakuwa mgeni kwao, anawaongelesha. Na sisi tujaribu kutafakari, kufanya tafakari kwa maisha yetu, tuone ni kitu gani ambapo mimi nimekosa kufanya, ili Mungu anaporudi katika ujio wake wa pili nihesabiwe mwenye haki, ili Mungu anaporudi na mimi niweze kushiriki katika uwepo wake katika sehemu yake ya mkono wa kulia, ili tuondoke katika mkono wa kushoto tuingie mkono ambao umebarikiwa, mkono ambao unatoka kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi tujiangalie sisi wenyewe. Leo nilikuwa nazungumza na dada mmoja leo asubuhi, akaniambia alikuwa na urafiki wa karibu sana na sister, na siku moja alimfanyia mzaa wa kejeli kile mchezo, akamuuliza, sasa dada yangu, mbona hukuolewa vile uko mrembo hivi, labda ungeolewa pate watoto? Akasema, mimi nafurahia kuolewa na bwana wangu wa milele. Anatetea wito wake. Amefurahia kuolewa na bwana wake wa milele, sababu huyu Yesu ambaye tunamhudumia ni Yesu ambaye ni Mungu ambaye ni wa milele, habadiliki. Kwa hivyo anahesabiwa mwenye haki sababu amemchagua yeye. Amemchagua yeye peke yake awe mfariji wa kipekee, awe mfariji wa kipekee na kumhudumia kwa hiyo kazi ndogo ndogo ambaye anafanya kwa kuwahudumia maskini wa maskini. Kwa hiyo changamoto inabaki sisi sote ya kwamba siku ya mwisho tutahesabiwa upande gani. Na jambo la pili, tukumbuke ya kwamba kila mmoja wetu ako na jukumu kwa wito wetu. Kila mmoja ambao tumeitwa tuko na jukumu la kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Tuangalie uhusiano wetu na vile kama tulivyompenda huyu dada yetu Isabella, tukumbuke ya kwamba kwa mfano yule ule ambaye ametuachia tuweze kuendeleza ili kumbukumbu yake iendelee kuzaa matunda, ili kumbukumbu yake iendelee kutuletea amani na upendo. Vile Zaburi ya kuitikizana siku ya leo imetuambia, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tukimwangalia yeye, dada yetu alimchukua Yesu kama mchungaji wake wa kipekee.
Na hivyo hata wakati wa mauti, yeye ndiyo mchungaji mwema. Na huyu mchungaji mwema ni mchungaji wa milele ambaye analeta faraja kwetu, sio sasa hivi, lakini analeta faraja ya milele. Tutafurahia kuwa watakatifu na yeye kwa sababu ametushindia. Na sisi kama tunamfuata kama mchungaji mwema, kutuliza kiu chake, hasa kwa wale ambao tunawahudumia, wale wadogo kabisa katika familia na jamii, basi yeye mwenyewe atatuhesabia wenye haki. Na vile kwa matumaini yetu makubwa, tunaomba amsamehe kwa yale madogo ambayo alifanya, labda kwa binadamu tuko na upungufu wetu. Tunahitaji kila wakati msamaha wa Mwenyezi Mungu. Amsamehe kwa yale ambayo hakuweza kuyatimiza kwa sababu ya udhaifu wake, lakini amuhesabie yale ambayo amefanya mazuri, na vile vile amuweke katika wakfu wa wenye haki, ili na sisi tuweze kufurahia matunda yake na tumuhesabie kama yule ambaye atatushindia kwa maombi yake. Tunajua ya kwamba mahali ameenda, yeye hawezi kujiombea yeye mwenyewe, anahitaji maombi yetu, lakini yeye huwa anatuombea mpaka wakati Mungu atamtakatifuza kabisa, akimweka katika ile orodha ya watakatifu, basi anatuombea kwa kikamilifu, na sisi tuandamane hiyo hija ya pamoja kwenda safari moja ya kuelekea mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.